Ngenga za wananchi.
Karibu tena katika Ngenga za Wananchi. Wananchi hapa Temeke, Dar es Salaam wanaendelea kujadili matumizi makubwa katika fedha za harusi ya sasa. Wanatolea mfano ile sherehe ya Katoro. Yanaashiria nini hayo matumizi? Katika kipindi tulichopita, baadhi ya wananchi walisema kwamba huenda nchi yetu ni tajiri sana, serikali ikiamua kuwekeza kwenye rasilimali za madini, umaskini utapungua kwa kiwango kikubwa kuliko sasa hivi. Wanaendelea kujadili hii leo. Wengine wanasema serikali ikutanishe matajiri ili watatue changamoto za kijamii. Sasa Ngenga za Wananchi bado zinaendelea. Mimi ni Samson Charles.
Ngenga za wananchi.
Bwana ni Bandu Baba Bei. Tunaangazia fedha ambazo zinatumika kwenye maharusi. Mfano ni zile za Katoro kule Geita. Ile ni kielelezo tu, zinaashiria nini? Hapa ametoka kuzungumza wananchi ya kwamba serikali inaweza ikatumia matajiri kutatua changamoto. Matajiri wakajiorganize, fedha zikaelekea katika maeneo ambayo yanaonekana yana mashiko kidogo. Bado Ngenga za Wananchi zinaendelea. Karibu sana John, ambaye unaona wivu wenzako kufanya sherehe ya mabilioni wakati mchango wa 50,000 unakusumbua sana yani.
Afie mchaga.
Unasumbuka sana John.
Afie mchaga.
Mchaga.
Kwa jina naitwa John Mangia, ni mdau, tuko kwenye ngenga za mtaani. Bana, ninaiona ya Geita, mtu kaovesha mtoto Bilioni 7.
Bilioni 7.
Watanzania wasishangae, wapo wengi sana kama watu kama hao. Wapo wengi sana sababu ni harusi, harusi ni gharama. Hakuna harusi ya shilingi 20,000 au 10,000. Sherehe lazima ugharamie, sababu una marafiki, una watu unawaalika, una familia, lazima upande wa wikendi na upande wa mke. Kwa lazima ualike kwenye sherehe. Na msii hiyo pesa katumia ndo nizani kama katoa mwenyewe mfukoni mwake. Nimwombe dua kama sababu harusi nyingi wanachanga, wanasambaza kadi, watu hawatoa hadi. Sija kuona harusi mtu afunga harusi bilioni 7 sija kuona. Au mwisho milioni 10, milioni 20 au milioni 3. Lakini harusi ile inawazibua Watanzania wengi wengi masikio. Kumbe kuna watu wana pesa. Sio lazima mtu usambaze kadi. Mtu atukata pesa kwa mfukoni na anamiliki migodi mitano, nasikia habari za ndani. Ana migodi kama mitano kwa Geita. Yule bwana ana hela, Msukuma ana hela sana jamaa. Na msi kama pesa hiyo katoa mwenyewe, arudi kwenye jamii pia kusaidia jamii, mambo ya kijamii, ili pesa iwe na baraka. Sio atoe tu sherehe, unaacha nini kumbukumbu ili wananchi wakuelewe. Lazima uache kitu hichi fulani bana pale Geita.
Kumbukumbu ile pale bonge la harusi.
Acha bonge, acha harusi. Yule bana katoa, kajenga ofisi ya mtaa, katengeneza mfereji, kanunua lami, kaitolea tu. Unefanya kapeka msikitini, kapeka sadaka kanisani, ili watu wakuelewe. Ndio pesa hiyo ile kwa na baraka, watu wanakukubali. Yule mtu kaijitahidi sana. Na kutoa mfano juzi juzi mzika kiongozi wa Simba aka Kitunda. Kitunda kasaidia sana watu wengi sana, Idi Kajuna kasaidia sana watu wengi sana Kitunda. Kwa nini? Kafariki juzi, lakini kaacha kumbukumbu. Watu wanamkumbuka mazuri, sio mabaya. Mazuri aliyafanya, mazuri yake. Ndio ombi langu mimi, aitokeze aje kwenye jamii aisaidie. Sio lazima serikali tu, yeye mwenyewe ni moja wapo, ni serikali aichangie.
Hawa wakina Jerome anasema kumbe serikali ijue kwenye madini kuna pesa nyingi sana yani.
Ni kweli.
Sio maskini kama
sikufichi, ni kweli, naunga mkono. Ndio maana kama hivi nchi na matajiri wengi wapo, hawataki kujitokeza kulingana na nchi yenyewe finyo inabona sana matajiri, lakini wanaweza kutoa, lakini sasa wasaminiki. Nchi wewe kama Marekani, tajiri anathaminika kama Trump. Trump si tajiri, lakini rais, mbona anathaminika?
John, asante sana. Karibu sana mtu mzima.
Kwa jina naitwa Kilindo Jeiala. Mimi niko pale pale, mtu kutumia chake kwenye nchi hii ni shida kubwa sana. Tena inakuwa ni balaa.
Kwa nini?
Kwa maana kwamba sisi hapa kuna kipindi cha nyuma, nadhani wote hapa watu wazima, kuna watu hapa walipiga hela Wakagawana wakasema hivyo ni visenti. Sasa yule naye anatumia cha kwake, sio cha umma, kile cha kwake. Kwa hiyo uwezo ukasema eti kwamba yule bwana akatumia bilioni 7, sisi huku tuna njaa. Mtu akitumia chake kuna shida. Kuna watu wanapika vyakula, wanakula vingine wanaenda kumwaga. Hiyo nayo liwe shida kwake mtu. Kwa hiyo bana, mimi ninachosema mtu akitumia bilioni 7, bilioni 10, bilioni ngapi anachojua katika jambo lake ni sawa, kwa sababu kuna wengine mtoto kamaliza chuo tu kutoka Ulaya kafika hapa anafanya graduation na mambo mengi. Hayo watu hawadiscuss. Wanakuja kudiscuss mtu anatumia chake. Mtu anapotumia chake tayari ishakuwa gumzo kwamba huyu mtu bwana anatumia bilioni 7, bilioni 8. Bwana usisaidie chochote. Wao mbona hatusaidii sisi? Hiyo bilioni 7 ya kwako wewe tumia. Sasa mimi ninachosema, hiyo bilioni 7 sio hiyo tu, ukitaka tumia hata bilioni 50 ya kwako. Sababu kuna watu ukiangalia wana apartment ya hatari. Sisi kuna nyumba zingine ukiangalia juu mawe tani 7 ndo mabati, mawe yamewekwa tani 7 ndo mabati. Lakini hayo hawaangalii. Kuna shule zingine ukiziangalia madawati yamebomoka yote, watu wanakaa chini. Hayo hawaangalii na viongozi nao wapo. Nyie matajiri tumieni hela zenu, na sisi maskini tutaendelea kuwa na maskini hivi hivi kwa sababu ndo tuloumbwa nao. Kwa sababu tukisema kwamba eti sisi maskini tulalamike hatuna barabara, sisi tunafanywa hiki, hii ndo hayo ndo maisha yaliyokuwepo kwa nchi yetu sisi Tanzania. Mtu leo anaingia kazini sasa hivi, baada ya miezi mitatu minne tayari kashakuwa na nyumba nzuri, kashakuwa na gari nzuri, lakini ukija kuangalia ugali au chai asubuhi unakula miogo tupu na maji. Sasa haya mambo tuyaache kama yalivyo. Matajiri waendelee kuwa matajiri na hela zao, sisi tuliokuwa chini tuendelee kuwa na umaskini wetu. Hela kweli migodi ipo na mtu ana migodi yake, anakusanya pesa, serikali inakusanya hela. Mimi sijajua maana kwa upeo wangu mimi mdogo. Mimi nasema upeo wangu mdogo. Hizi pesa zinazokusanywa kutoka migodini, mbona tuoni huku chini sisi tunanufaika nazo? Maana utasikia tu bwana zimekusanya bilioni fulani, hatuone hata kile kinachonufaika nacho sisi watu wa chini. Sisi tushazoea kula miogo na dagaa na kisamvu na tembele. Sisi tutaendelea kula hivi hivi miogo, dagaa na tembele, kwa sababu tushajua kwamba ndo maisha yetu yako hivyo. Kuna watu wengine maisha yao tembele na dagaa hawajawahi kula. Shuleni kwenda shuleni hajawahi kwenda na mguu. Kwa hiyo sisi ndo tushabakia na hali yetu hii. Mtu akitumia hela zake bilioni 7, bilioni 8 ya kwake, kwa sababu ili mradi hajaiba, basi aendelee tu kutumia. Sisi tuendelee na maisha yetu haya. Na mimi kama ningekuwa kwetu kuna mgodi au kuna biashara yote kubwa ambayo kuingiza hela, asingekuwa nakula buku kwa siku. Sili buku. Nakulaje buku sasa? Najua nyumbani kuna hela. We, mimi kila siku na mimi nakula good time. Mara niko Cliff Hotel, mara niko Masakini, mara niko samaki samaki. Si ndo maisha ya watu? Sasa unapomdiscuss mtu na bilioni yake 7, yani naonaga kitu cha ajabu. Mimi siungani na wenzangu. Mimi bwana nasema yuko sahihi jamaa na kitaka atumie zaidi ya hizo. Sasa kwake.
Lakini Kilindo, kuna watu wanatazama katika jicho la wale wanaotukopesha fedha wakija, wazungu wale.
Naam.
Wakiangalia vitu tunavyofanya wao wenyewe wafanyi. Kuna watu wanatazama hivyo.
Sasa na mimi nasema hivi, wao wenyewe kuweka misingi mizuri ya kutaka wananchi wao ndani wenye fedha atusaidie, na hata kama atusaidie mtu anazunguka yeye kama yeye anaenda kupiga kirungu ili apate hela kuendeleza maisha yake, sio kwa sababu ya Watanzania. Si unanielewa? Yaani mtu anafuatwa mfanyabiashara mkubwa na hela zake, anaenda kuambiwa kitu sio kama labda cha kusaidia watu wote, anaenda kupale kwa ajili ya jambo lake yeye.
Lakini ile imetuonyesha kwamba nchi yetu si ni tajiri, tukiamua kwenda kutumia rasilimali zetu vizuri, sisi kumbe hali yetu ya kimaisha iko juu sana.
Wewe unavyoona Chazi, wewe maskini?
Hapana.
Kwa nini unasema wewe sio maskini? Utajiri wako unaupataje?
Mimi ni mwananchi wa kipato cha kawaida,
Ndo nasema wewe maskini, utajiri wako unaupataje ili kukutoa kwenye umaskini?
sio maskini. Kufanya kazi kwa bidii.
Kwa hiyo kazi yako wewe ndio utaweza kutumia bilioni 7?
Hiyo utoboi. Hiyo siwezi nikatumia bilioni 7 kwa kweli.
Sasa yule anatumia kwa hela yake ambayo rasilimali aliyoachiwa na baba yake.
Ndio nakwambia
Ile sio ya nchi. Ile ni ya kwake yeye.
hivi Kilindo, kile ni kielelezo ya kwamba kama serikali ikiamua kutumia rasilimali hizi za madini, tuna madini mengi sana.
Na ndio maana anatumia.
Tuna madini ambayo hata duniani hakuna, yako Tanzania. Yaani duniani, yani sio Afrika, duniani hamna. Kwamba tuna uwezo wa kutoripoti taarifa za habari, madawati hakuna, sijui uniform, mmejadili juzi hapa michango ya shule. Mambo yasingekuwa yanajadiliwa.
Nasema hivi, toka kupata kwako akili wewe, hizi hela zimeenda kuchukuliwa za kukopa, unazijua zimepita ngapi?
Trillions of money.
Wewe umenufaika nazo nini?
Da. Mimi Kilindo napiga maswali mimi ndugu yangu.
Mimi nitakujibu baadaye.
Si umeongea? Na mimi nakuuliza wewe umenufaika nazo nini? Unasikia basi tumeenda kukopa bilioni kadhaa. Wewe umenufaika nazo nini?
Mimi nitakujibu. Mimi kuna barabara kwa mfano zinajengwa kwa mikopo naziona.
Tunaona wote. Wewe binafsi wewe umenufaika nayo nini? Mtu anapotumia chake wewe una mind.
Watu hawajamind. Yaani watu wanajadili kwamba kumbe hii nchi yetu bwana tajiri.
Ndio.
Kwenye viwango vya umaskini kwa hali ya uchumi wa nchi ikisoma wakati wa budget inaonyesha kuna kiwango cha umaskini sawa sawa na kiwango cha maisha kuimarika.
Kwa
Kwa kiwango cha umaskini bado kipo, na wakati kumbe kuna uwezo wa kuondoa kiwango cha umaskini Kilindo JR.
Nasema hivi, na mimi narudia tena. Wewe uko katika maisha ya aina gani?
Mimi niko katika maisha ya kati, sio ya kimaskini, sio ya kitajiri, ya kati.
Maisha ya kati eh? Sasa sisi wengine maisha yetu ya buku. Hayo nayo ya kati au ya chini.
Ndio hao ya buku. Je, tuna uwezo wa kuyaimarisha? Kumbe uwezo huo upo, kwa sababu wewe imani yako ya kuishi buku, nini kinakufanya uishi kwa buku?
Sina kula miogo na maji. Si ndo maisha bora hayo?
Sasa unadhani kwa mimi nimekuwa Kilindo, najua una bodaboda. Sawa.
Mimi sina pikipiki bwana.
Hauna pikipiki?
Sina.
Nimekuta pale pikipiki. Sawa. Kwa hiyo kwa maana kwamba hauamini kama hizi rasilimali zikitumika vizuri unaweza kuondoka na maisha ya buku kwa siku.
Kwani mpaka sasa hivi sisi zinatumika vizuri, tunashindia hiyo buku. Wewe unanufaika nini? Mpaka sasa hivi zinatumika vizuri katika mipango kama ulivyosema barabara, sio maji.
Na.
Wewe unanufaika nini?
Si unapita Kilindo?
Kupita sio issue. Kinachotakiwa yani kwenye kupita hilo ni jukumu lao. Lazima liwe hivyo ili watu wapate shule, wapate madawati, wapate hilo jukumu lao wao, si ndio tuliwachagua kwenye uongozi. Sasa unaponiambia kwamba eti mimi wao wanachukua alafu wananufaika wao katika mambo yao, mimi nakuwa siwaelewi. Si unanielewa?
Asante Kilindo. Hebu mpe Cheusi nimsikie. Cheusi mwananchi wa hali ya chini kabisa tuko naye.
Ujue mkubwa, ujue sisi tuna matatizo makubwa katika nchi hii, afu wenye matatizo sisi hatuna mtu wa kumlilia, tumebaki katikati tunayumba tu kama dishi.
Ndio.
Yaani sisi tuna matatizo makubwa mkubwa, kwa sababu hizi bilioni 7 mtu anatumia, serikali inaangalia hivi, japo hela zake, serikali inaangalia hivi mtu anatumia bilioni 7, wakati kuna watu yani wanahitaji mahitaji makubwa. Japo ndio kweli pesa zako, pesa ni zako, lakini harusi hata ukifanya kwa milioni 40, milioni 50, harusi inatosha.
Zake.
Harusi ni kufunga tu, kukubaliana mwanamme na mwanamke na ndugu kukubaliana, basi inatosha. Lakini bilioni 7, bilioni 7, kuna madawati mangapi hapo unayatengeneza katika shule ya Geita?
Si pesa zake?
Pesa hizi si zake, pesa za kwetu sisi, kwa sababu huo mgodi ni wa kwetu sisi, ardhi ni ya kwetu sisi wananchi wote. Huu mgodi unatuhusu sisi, haimuhusu wewe peke yake, inatuhusu sisi sote wa Tanzania na watu wa Geita inawahusu. Juzi hapa wamemuonyesha mwanamama ana watoto watano, kati ya 5 au 4, sawa. Mme wake kamkimbia, sawa. Mme wake kamkimbia, hata shilingi 10 amtumii mke wake, sawa. Watoto wanashindwa kwenda shule, wanaenda kuokota makopo, sawa. Kuna katajiri kadogo tu, yani sisemi tajiri sana, tajiri kadogo tu, mke wake kagusa, kamwambia mme wake, bwana, kuna mama fulani hapa ana watoto na watoto wanahitaji kwenda shule, maisha yake magumu, katelekezwa na mwanamke, kwa hiyo mimi nimegusa kama mwanamke mwenzie. Mwanamume kasema sawa, nimekusikia. Wakaenda kumtembelea yule mwanamama, wakamwangalia mazingira na uishi, sawa. Wakamwangalia, wakamwambia twende mjini, wakamnunulia magodoro, wakamwekea ndani, sawa. Wakampa maviroba vya unga na kila kitu, michele na fedha ya msingi. Wakamwambia hela ukiishiwa ya matumizi njoo kwangu utapata. Ile ndo tunataka matajiri kama wale.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Kwa leo tumehitimisha hapo ambapo wananchi wameendelea kuzungumza namna ambavyo serikali inaweza ikatumia kielelezo hiki cha matumizi makubwa ya wananchi fedha zao na kuona jinsi gani kodi inaweza ikapatikana huko na kuacha kuchukua kodi labda kwa machinga barabarani zile 20,000 na kadhalika, lakini pia kuwatumia matajiri katika ujenzi wa taifa, miundombinu, huduma za kijamii na kadhalika. Bado wananchi hawa wana hoja za msingi ambazo wataendelea kuzizungumza katika kipindi kijacho. Kwa hiyo usikose kufuatilia Ngenga za Wananchi ambazo tutaendelea pale ambapo tumeishia leo. Mimi ni Samson Charles kutoka hapa Temeke Mwembeanga mkoani Dar es Salaam.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.